Katika vyombo vya habari, Mheshimiwa hapa ndugu Gerson Msigwa, kama ulivyosema, vyombo vya habari vimekuwa sehemu kubwa sana ya kuwezesha kupeleka elimu ya afya kwa umma na kuwezesha katika kongamano hili. Tunao EFM, tunao Sahara Media, tunao TBC na tunao Wasafi Media. Tunaomba tuwapigie makofi pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ninaomba meza kuu turejee hapa juu kwa ajili ya shughuli ya kutoa hizo tuzo na zawadi na vyeti kwa wale wadau ambao wamekuwa wakiboresha kwa miaka kadhaa elimu ya afya kwa umma. Karibuni. Wakati meza kuu inarejea hapa juu, naomba nitoe utaratibu. Naomba nitoe utaratibu. Utakapoitwa kwa ajili ya kuja kupokea hiyo tuzo, utapita upande huu, mkono wangu wa kulia, utapita mbele ya hiyo meza kuu kwenda kupata tuzo yako kwa mgeni rasmi, na utatokea upande ule kwa ajili ya kuendelea na safari. Ninaomba kulingana na hali halisi tulionayo, hatutakuwa na kushikana mikono. Kwa hiyo naomba kama utapenda kutoa ishara ya kuinama au ishara ya vyovyote vile utakavyoonyesha kwamba unaunga mkono kilichotokea, lakini hatutashikana mikono. Asanteni sana kwa kuelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya watu ambao wanapewa tuzo wako hapa wenyewe, lakini pia tunao watu wanaopewa tuzo ambao wamewakilishwa kwa sababu ya majukumu mengine walionayo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaita, anayekuja ni aidha mwakilishi au muhusika mwenyewe. Basi tunaanza na viongozi wa taasisi za kiserikali ambao wametoa mchango mkubwa sana kwa miaka kadhaa iliyopita katika kuboresha ofisi na ya afya kwa umma. Namba moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye, na tukiwa tunamuita mtu, watu wa IT watakuwa wanaweka video clips za kuonyesha mchango wa huyo mtu. Sio huyo, huyo ni MC kwa sasa hivi. Kwa hiyo mtu wa kwanza tunaye kwa heshima kubwa Profesa Bakari Kambi, ambaye alikuwa ni mganga mkuu wa serikali, na huyu kazi yake kubwa alisisitiza sana kwenye kuboresha ushirikishwaji wa jamii. Naomba mgeni rasmi unakaa hapo hapo, profesa yeye atatoka sasa, atakuja kupita huku mbele. Watu wa IT naomba muweke hiyo nani ya profesa.
Profesa Mohamed Bakari Kambi ni mbobezi na mtaalamu mshauri katika magonjwa ya ndani. Ni kati ya Watanzania waliotumikia nchi yetu katika nafasi ya mganga mkuu wa serikali kati ya mwaka 2015 mpaka 2020. Profesa Mohamed Bakari Kambi aliye mwingi wa busara na weledi ni mmoja kati ya Watanzania wanaosadiki kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Wizara ya Afya inatambua mchango alioonesha katika kutoa miongozo ya utambuzi wa makundi maalum ya kufikiwa katika jamii na kuhusisha wadau ili kuleta tija katika shughuli za elimu ya afya nchini. Leo hii Profesa Mohamed Bakari Kambi anapokea tuzo ya Health Promotion Award ya mwaka 2021 kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Profesa Mohamed Bakari Kambi ni mbobezi na mtaalamu mshauri katika magonjwa ya ndani. Ni kati ya Watanzania.
Tunaomba microphone kwa mgeni rasmi. Watu wa IT, mobile microphone.
Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania, wana sisi jamani, Dodoma
Tunazo sanitizer, ukitaka kusanitize unaweza ukasanitize ukashake vizuri. Profesa, kama unataka kuongea chochote, microphone ile pale kwenye podium, lakini kama una neno ni sawa pia.
Naomba ubonyeze.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, viongozi wote mlioko kwenye meza kuu, wataalamu wenzangu kwenye sekta ya afya, wadau wetu wa maendeleo, viongozi wa dini na washirika wenzetu katika jitihada zetu za kuwaelimisha Watanzania. Kubwa nililonalo ni kushukuru. I feel overwhelmed kwa hiki ambacho kimefanyika leo. Ninawashukuruni sana, lakini ni dhahiri kwamba haya yote nisingeweza kuyafanya peke yangu, lakini yamewezekana kutokana na ushirikiano mkubwa ambao niliupata kutoka kwa viongozi wa wizara, viongozi wa serikali kwa ujumla na watumishi wote katika sekta ya afya ambao tumefanya nao kazi kwa ukaribu sana. Najua tuna changamoto kubwa sasa hivi, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, kipekee kabisa niseme leo umezungumza maneno ambayo yamenigusa sana katika janga hili tulilonalo la elimu kuhusu chanjo dhidi ya uviko. Nakushukuru sana kwa nasaha zako na maelekezo yako, na nina imani wenzangu watumishi kwenye sekta ya afya, tukiyatekeleza haya tutaisaidia Tanzania na tutawasaidia Watanzania. Asanteni sana kwa zawadi kubwa sana ambayo mmenipatia. Asante.
Asante sana na hongera sana Profesa. We are very proud of you. Okay, mtu wa pili ambaye naye mchango wake umetambuliwa, karibu waziri.
Kabla hujaenda mtu wa pili, Profesa, nakushukuru na nafikiri I'm very much proud kwa sababu kimsingi kama mi ni mjinga itakuwa ni wewe ndio umekosea. Manake najisikia raha mwalimu wangu, lakini wakati huo huo senior wangu, lakini wakati huo huo alikuwa CMO kiongozi wetu, na sasa wakati mwingine tunatembelea ndani ya wizara kwenye misingi ya tekniko ambao na wewe ni wewe uliiweka. Mimi nilitaka niwapongeze walio mapema kabisa waliotengeneza hizi preview ambao mnarusha kuhusu kueleza. Niwapongeze sana Dr. Ama na wenzako na wengine mlioifanya hivyo. Lakini nilitaka kuwaomba sasa tengenezeni, sijui mnaitengenezaje isiharibike. Muhakikishe kila mmoja anapata. Yaani jinsi mlivyomuelezea Profesa Bakari hapa, itengenezeni mfumo ambao mtamkabidhi ana kombe lake, lakini haya maelezo yanayotoka kwetu kama tulivyoyarusha hapa hawayapate. Kama nimesikia hata mwenzangu kiongozi wetu Ummy Mwalimu ambaye ametufanyia kazi kubwa sana, atakuwepo. Andikeni nayo, iwekeni vizuri, itunzeni na tumpelekee kwa namna ambayo haitaharibika, lakini tuweke zote hizi kwenye website ya Wizara ya Afya. Maana yake ukati ya Profesa Bakari ibaki pale, iwe kwenye website ya Wizara ya Afya, iko kwenye Instagram yetu na nini, huko tutaficha rekodi zao kwa kazi kubwa walizotufanyia, na wengine watatokea watakaotufanyia mengine kama waliotufanyia haya. Mimi nilitaka tu niombe hilo mapema sana kabla sijasahau. Kwa hiyo Dr. Catherine huko hapa, kati vizuri, tuhifadhie vizuri. Hiyo ndio witness yetu kwa hao watu ambao wametufanyia kazi kubwa kwenye wizara yetu ya afya. Iingie iwe ni witness ya kwetu. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea maelekezo na watendaji wako hapa. Mtu wa pili ambaye atawakilishwa, kabla mwakilishi hajasimama itabidi tuone hizo tena video yake, ni Dr. Mpoki Ulisubisya, ambaye Dr. Mpoki alikuwa pia ni katibu mkuu wa wizara. Karibu tuone maelezo kuhusu Dr. Mpoki, na Dr. Subi ambaye ni mkurugenzi wa kinga atakuja kuchukua kwa niaba yake.
Hapo zamani nchi yetu haikuwa na wazawa waliobobea katika fani ya anesthesia. Kwa Kiswahili cha kawaida, hii ni fani katika taaluma ya tiba inayojikita katika dawa za usingizi au nusu kaputi. Mmoja kati ya Watanzania wa mwanzoni kabisa kubobea katika eneo hilo ni Balozi Dr. Mpoki Ulisubisya. Ukiachana na kubobea katika eneo hilo, Dr. Mpoki ni kiongozi mahiri Wakati akidumu katika nafasi ya katibu mkuu wa afya, Dr. Mpoki alitumikia nchi kwa weledi na kutumia vipawa vyake kama kiongozi, ikiwa ni pamoja na kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika kurahisisha uandaaji wa vielelezo vya kuelimisha jamii kwa kutumia wataalamu na miundombinu ya wizara. Ni wakati wa Dr. Mpoki, studio za kitengo cha elimu ya afya kwa umma zilitengewa fedha, kujengwa na kuwekewa vifaa vya kisasa, studio ambayo hadi sasa zinaendelea kutumika. Kwa hayo na mengi aliyoyatenda, leo
Dr. Subi, kwa heshima tunaomba uje uchukue tuzo ya Dr. Mpoki. Makofi mengine tafadhali kwa Dr. Mpoki. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri na mgeni rasmi siku ya leo. Tunaye mtu wa tatu, championi wetu pia katika Wizara ya Afya ambaye alitetea sana elimu ya afya kwa umma, Dr. Zainab Chaula. Tafadhali. Na zawadi ya Dr. Zainab itachukuliwa na mwakilishi kutoka Wizara ya Habari ambaye ni Priska. Lakini kwanza tuangalie hiyo nani yake, alafu tutakuja kusema exact anayemchukulia zawadi.
huyu naye tumuiteje? Mwanamke wa shoka, malkia wa nguvu au superwoman? Vyeo vyote vinamfaa. Mabega yake yanastahili nyota za ushindi kwa namna alivyotumikia nchi katika maeneo mbalimbali. Amesimamia vizuri sekta ya afya akiwa ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya. Matunda ya utumishi wake yameishibisha sekta ya afya kwa miaka mingi. Dr. Zainab Chaula ni daktari bingwa na mshauri wa magonjwa ya ndani. Wizara ya Afya inatambua jitihada za Dr. Zainab Chaula katika kuimarisha afua za kuelimisha na kuhamasisha jamii kupitia uanzishwaji wa kituo cha kupokea simu na kutoa mrejesho kwa wananchi, Afya Call Center, ili kumpa moyo wa hamasa yeye pamoja na watumishi wengine wa sekta ya afya na serikali kwa ujumla.
Napokea tuzo ya Health Promotion Award ya mwaka 2000.
Mabibi na mabwana, makofi mengi yasikike kwa ajili ya tuzo ya Health Promotion 2021 kwa Dr.
Napokea tuzo ya Health Promotion Award ya mwaka 2021 kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Zainab Chaula.
Karibu Dr. Na dada Priska Wilson kumwakilisha Dr. Zainab Chaula ambaye alikuwa na majukumu mengine. Asante, asante sana. Mwingine pia ambaye anapata tuzo hii naye atawakilishwa na dada Priska baadaye ni Dr. Faustin NDUNGULILE ambaye pia alikuwa kwenye wizara hii na tutaona mchango wake kutoka kwenye video clips ambazo zitawekwa pale, ambaye sasa hivi ni waziri wa TEHAMA. Karibu
Kigamboni, Dar es Salaam ndilo jimbo analoongoza kama mbunge, lakini ni wazi amesimama kidete kama kiongozi aliyetumikia taifa kwa ujumla katika nafasi alizopewa. Yeye ni daktari wa binadamu mbobezi na mshauri wa magonjwa ya kuambukiza, bingwa katika afya ya jamii. Ni mwanasiasa, amekuwa mbunge wa Kigamboni toka mwaka 2010 hadi hivi sasa. Tunamzungumzia Dr. Faustin NDUNGULILE ambaye kwa sasa ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Katika serikali ya awamu ya tano, Dr. NDUNGULILE alipata nafasi ya kudumu kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Miongoni mwa mengi aliyoyafanya Dr. NDUNGULILE ni jinsi alivyowajengea uwezo maafisa afya, hususan wale wanaohusika na elimu ya afya kwa umma. Kitengo cha elimu ya afya kwa umma kina alama kubwa ya Dr. NDUNGULILE ambayo inastahili kuenziwa, na yeye anastahili tuzo kwa alama hizo.
Dr. Priska.
Kwako Dr. Faustin NDUNGULILE, pokea tuzo ya Health Promotion ya mwaka 2021 ikakumbushe alama ulizoziweka katika sekta ya afya.
Asante sana.
Na najua Mheshimiwa Waziri ametuma ujumbe, naomba Dr. Priska utoe ujumbe wake kama alivyokuagiza. Tunaomba tukae meza kuu samahani.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, meza kuu, wadau wote wa sekta ya afya, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nasimama mbele yenu, naitwa Priska Ulomi, mkuu wa kitengo cha masuala ya serikalini, Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini pia kwa niaba ya Dr. Zainabu Chaula, Katibu Mkuu wa wizara hiyo, ambao wapo kwenye majukumu mengine ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, umezungumza vizuri sana katika swala la elimu kwa umma. Kabla sijasema ambayo nimeagizwa na viongozi wangu niwawakilishe, mimi kama mmoja wa wataalamu wa kada ya elimu kwa umma serikalini, sisi watu wa elimu kwa umma ni daraja kubwa sana kati ya serikali na wananchi, ili kuhakikisha wananchi wanapata taarifa iliyo sahihi na kwa wakati. Kwa upande wa wizara hii ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Dr. Zainabu Chaula, ambao mmefanya nao kazi ninyi katika Wizara ya Afya kwa dhamana ambayo walikuwa wamepewa, waliyafanya mengi ambayo leo mmetambua mchango wao na kuwatunukia tuzo hii. Lakini kwa upande wa sekta ya mawasiliano, wizara hii mpya ambayo imeundwa tarehe 5 Desemba mwaka jana, mpaka sasa tuna umri wa miezi 8, ni bado mtoto mdogo, mtoto mchanga. Lakini wizara hii imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Afya katika kutumia TEHAMA kufikisha huduma kwa wananchi kwa nyanja mbalimbali ya wataalam, vitendea tiba, vitendanishi, katika kupima, kutoa majibu na hata kumhudumia mgonjwa kupitia tiba mtandao. Kwa upande wa wizara hii ambayo Mheshimiwa Rais aliona muhimu aiweze kuiunda, wizara hii mpya ni wizara mtambuka, wizara ya kimkakati, wizara wezeshi inayounganisha wananchi wa serikali wake katika kutumia huduma za mawasiliano nchini pamoja na miundombinu ya TEHAMA, ambapo mpaka sasa hivi serikali tayari imeshajenga mkongo wa taifa wa mawasiliano wenye kilomita 8319 nchini. Tayari kuna watumiaji wa simu za mkononi kwa maana ya laini zaidi ya milioni 53. Mheshimiwa Waziri, umezungumza vyema kwamba mitandao ya kijamii inatumika sana, ni kweli. Mpaka sasa hivi tuna takriban watumiaji milioni 16 na laki 5 wa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nchi yetu tayari imeweza kufikiwa na huduma za mawasiliano kijiografia kwa kiasi cha 94% nchi nzima. Maana yake ni kwamba bado wizara hii ni muhimu sana katika kuunganisha huduma za afya na wananchi kwa kutumia TEHAMA. Mheshimiwa Waziri ameniagiza niseme kwa niaba yake kwamba yuko tayari Mheshimiwa Waziri kushirikiana na wizara yako kupokea ujumbe zote sahihi kuhusu masuala mazima ya elimu ya afya, na atazipeleka kwenye makampuni ya simu ili waweze kusambaza meseji hizo kupitia kampuni za simu, ambapo kila mwananchi ana simu ya mkononi. Na simu ya mkononi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Watanzania tumeshuhudia kitu cha kwanza mtu anapoamka asubuhi anashika simu yake ya mkononi kuona kuna ujumbe gani, kuna taarifa gani, na pengine simu inatangulia kabla hata kusali kumshukuru Mungu kwa kuiona siku hiyo. Naomba kusema hayo machache kwa niaba ya viongozi wangu, ambapo Dr. Chaula mnamfahamu, amekuwa akisisitiza kauli mbiu yake ya tutembee pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi alisema hilo vizuri, kama serikali tufanye kazi kwa pamoja, tusifanye kazi ni silos. Kwa natumaini haya tutaenda kuyazingatia vema. Naomba kuwakilisha na kuwasilisha kwa niaba ya viongozi wangu. Asanteni sana.
Asante sana Dada Priska, tunakushukuru. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba recognition inayofuata ni ya mheshimiwa ambaye wote tunamfahamu, dada yetu shupavu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu mbunge, kwa mchango wake katika wizara hii ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Naomba tuone kitu gani Mheshimiwa Ummy alifanya. Naomba Martha Maliki wa TAMISEMI atakuja kuchukua hiyo zawadi.
Historia ya nchi yetu itakapoandikwa, Unapofika ukurasa wa kutaja wanawake waliotumikia taifa kwa viwango vya juu kabisa, hususan katika sekta ya afya, jina la mwanamama jasiri Ummy Ali Mwalimu, ambaye pale Tanga wanapenda kumuita Odo Ummy, litajitokeza. Kitaaluma, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni mwanasheria. Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, alikuwa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto wakati Tanzania ilipokumbwa na wimbi la kwanza la Uviko 19. Ni yeye aliyetangaza kisa cha kwanza, ni yeye aliyeeleza kwa undani kuhusu ugonjwa huu. Alikabidhiwa jukumu hilo na serikali na alilitendea haki. Pamoja na mengine mengi aliyoyafanya katika sekta ya afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu atakumbukwa katika maandalizi ya kampeni za Jiongeze Tuwavushe Salama, kampeni ya afya yangu mtaji wangu, na kuimarisha afua zinazotekelezwa na wahudumu wa afya kwa umma. Leo katika mkutano huu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa niaba ya serikali na wadau wote wa sekta ya afya,
Kwa hiyo badilisha. Walikuwa wameandika hii. Kwa hiyo nibadilishe.
wanatoa tuzo ya Health Promotion Award ya mwaka 2021 kwa namna alivyokiimarisha kitengo cha elimu ya afya kwa umma na mchango wake mkubwa wa kujitoa kwa dhati kabisa katika vita dhidi ya korona.
Asante sana dada Sofia Mchinjita anaichukua kwa niaba ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, niliomba mwanzoni, simama hapo hapo. Niliomba mwanzoni kwamba mnaelezea hii historia alafu baadaye mnaweka akichukua kombe lake, si ndio? Inakuwa kwenye picha, inakuwa kwenye website yetu. Lakini ninawaomba kwenye hii ya Ummy Mwalimu mkaongeze, mtupatie Tanga inavyoonekana, au uongo? Sawa, Ile ya NDUNGULILE ilikuwa tamu sana, si ndio? Lakini ya pili kuna vitu naona hamjaweka. Hivi nyie hamuoni Ummy alivyosimamia yale mahospitali ya kanda makubwa? Sijaona picha yake au makanda makubwa, si ndio? Tuna milestone kubwa sana za vituo vya afya, tuna milestone kubwa sana ya mahospitali ya kanda na mapicha mazuri. Kila mtu atembee na historia yake na milestone aliyoiweka, si ndio jamani? Kwa hiyo ninaomba kwenye hii kidogo tutaiboresha. Naona kuna vitu havijaingia, lakini tuna mashine Muhimbili ambaye amenunuliwa kipindi chake, si ndio? Kuna revolution kubwa sana kwenye infrastructure kwenye wizara yetu iliyofanyika wakati wa Ummy Mwalimu. Ninaomba kama inaweza ikatokea alafu tukaiweka, si ndio jamani? Utamsalimia dada yetu.
Maelekezo hayo tumeyapata Mheshimiwa, na watendaji wamesikia. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, au utagundua kwamba hizo tuzo tano tulizotoa wengi walikuwa ni viongozi wetu katika sekta ya afya na serikalini. Lakini pia kuna viongozi ambao wamejitolea kutumia taaluma zao kuleta katika kuboresha elimu ya afya kwa umma, na tunamtambua mmojawapo leo ambaye katika kipindi cha Uviko 19 ametumia taaluma yake kuelimisha, na huyu si mwingine bali ni Dr. Sechelela Malecela ambaye yeye ni diaspora lakini amekuwa akielimisha umma kutokea huko huko alipo Marekani. Tunaomba picha zake tafadhali.
Mitandao ya kijamii ina athari hasi na chanya kwenye maisha ya mwanadamu. Dr. Sechelela Malecela anajitoa kuhakikisha mitandao inakuwa sehemu njema ya kutoa elimu, taarifa na maarifa. Dr. Sechelela Malecela ni daktari bingwa wa watoto anayeishi nchini Marekani. Hivi karibuni ameonekana sana akijitoa katika kuelimisha umma kuhusiana na chanjo ya korona, na hakika anatoa taarifa zilizojaa weledi. Dr. Malecela ni mfano wa kuigwa kwa wataalamu wengine wa afya na watu wote wanaweza kutoa taarifa zilizo sahihi. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inampongeza sana Dr. Sechelela Malecela na kutambua mchango wake kama chachu kwake na wengine waweze kufanya kazi njema ya kuelimisha umma.
Asante sana dada Meli, naomba ukachukue tuzo kwa niaba yake. Unaweza ukapata kaipeleka Marekani ukapata kwenda kumpelekea.
Asante sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, huo ndio ulikuwa mwisho wa kutoa tuzo maalum ambayo ni makombe, lakini pia tungependa kuwatambua baadhi ya wadau ambao wamesaidia sana katika ofisi yetu ya section yetu ya afya kwa umma, na hawa watapewa tu vyeti kama kumbukumbu na kuonyesha shukrani zetu kwao. Kwa hiyo ninaomba hawa waje haraka haraka kwa sababu hakuna video. Na tutakwenda haraka haraka. Kwa hiyo naomba niwataje alafu wote mkaribia hapa, alafu nani mmoja mmoja. Tunao Swiss Embassy, atakuja Hamisi Bora. Tunao World Bank ambaye atakuja Tobias Swai. USAID watakuja kwa niaba ya DPG Health. UNICEF anakuja Jerry Mlemo.